Kisii na watu wako wachawi wa Kisii. Nani ako hapa? Oh Baba, ninamtangaza yupo. Shei, toa hii, toa hii. Jamani kwanza, jamani Yesu. Mwambie Baba, hawatoa sawa. Kaa chini. Oh, namtangaza yupo. Yesu yupo. Mwambie Shei, shei, shei. Ng'oa hiyo roho ya uchawi. Come out now. Come out now. Freedom. In the name of Jesus. Oh, jamani Yesu yupo. Baba ni kweli Yesu yupo. Mwambie namtangaza yupo. Inua mikono yako juu sasa. Baba, katika partners, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Somebody say amen. Nimekuchagua kama Barnaba kwa kazi ya Mungu. Utakwama siku zako zote in Jesus name.
Amen.
Hautakwama in the name of Jesus.
Yes.
Kuna dada amekuja akaletea 2,000 jana, Thursday. Kaniambia nilipokuwa kwa mkutano pale nje nilimuita akipita, alikuwa amekuja kusalimia boyfriend yake. Nikamuita na akakuja, hakuwa na kiburi. Kumuita alipokuja nikamwambia nakutabiria utaenda ng'ambo. Hakuamini. Amekuja akaniambia ametoka Lebanon. Siku ni hata sikuwa namkumbuka maana nishasahau. Kasema ni mimi uliombea kwa mkutano ukanishika mkono ukatabiri tukiwa pale nje. Amefanya kazi huko, alikuwa analipwa karibu 30,000 per month. Wale mtaamini neno la nabii, siku itakuja mtakuja na ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Si lazima prophet apige kelele nyingi uelewe. We amini, kuna mahali nimekutuma. Wale unatolewa, kumbuka ya kwamba anayekutoa si nabii, ni mtumishi wa shetani. Anapigana utoke kwa anga. Ukitolewa sina shida, lakini yule utabaki, I will raise you to the next level in Jesus name.
Amen.
Makutano ya leo yanamaanisha ukumbi wa leo umemalizika na nguvu nyingi. Watu wamekombolewa kule kwa anga. Akaniambia nilienda hiyo siku, uliniambia wiki haikuisha, nikaenda. Sasa nimetoka, nimekuja nikushukuru na hii dhabihu. Na akasema anatafuta kitu kikubwa aniletee. Wale mnaamini mtajenga nyumba hii, mjue nimeanza kuwainua saa hii from the scratches in Jesus name.
Amen.
Ndio naona tunaandikisha tu, zinakaa hapo, hatupati saa hii, lakini zimeanza kuletwa na watu na hujui zimetoka wapi. Kukiwa na hiyo tu bado zinakuja, na mimi nakuombea hata kuwe namna gani, may the Lord lift you in Jesus name.
Amen.
Anybody anataka kupunguza yake ama labda kuleta, I want to bless you now in the name of Jesus. Tumesema uendelee kuandikwa ndio ukae kwa nyumba ya maombi. Siku moja mtaniona kwa TV, ni hizo pesa zitanipeleka hapo. Sababu ujumbe wangu si wa hapa Embakasi peke yake, niko na ujumbe all over. Zingine nitangawanya katikati, sinisaidie kwenda makuruseni in Jesus name.
Amen.
Mimi nimefanya kazi ya Mungu wiki hii, nimefanyia Mungu kazi, nimeletewa na nikafanya ingine. Sema amen.
Amen.
Nimelipa 15,000 kwa hii nyumba, imebaki 5,000 ifike 20. Hiyo nimefanya kazi wiki hii. Kwa hivyo sikuwa kwa Mungu bure. Sema amina.
Amen.
Jiulize wiki hii ni nini umefanya, na kama hujafanya fanya next week kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa unaona, niletee hizi viti sababu Job hizi mbili. Niletee hapa nikuonyeshe. Thank you. Leta hapa. Angalia hii kiti. Leta zikiwa mbili. Weka hapa. Jamani Yesu yupo. Kweli Yesu. Angalia hiyo kiti nimenunua. Kwa hivyo nimefanya kazi. Somebody say amen.
Amen.
Mimi siangalii yule anapigia watu simu. Siangalii yule anasema si wanawake wamerepiwa ama wamefanya nini. Mimi naangalia Mungu. Sema amina. Don't bring the nonsense to me. Usiniambie mambo ya wanaume na wanawake. I don't know that stupid things. Usiniambie kulalo mtu, I don't care. Wewe enda lala na watu. Mimi niko kwa Mungu, natafuta Mungu. Sema amen.
Amen.
Hii ni 950 1,000. 950 1,000. Na nikalipa nyumba hii 15,000. Hiyo ni wiki nimefanyia Mungu kazi. Nikanunua ile babu iko pale 300 na ingine 300. Ukija hapa angalia kitu unaweza fanya. Sema amina.
Amen.
Geoffrey alipatia 10,000, nikamwambia wacha tumalizie nayo hapa, tulikuwa tuweke tiles. Sikuwa na pesa. Unasimamisha kwani unaniroga? 10,000 nikamaliza hapo na nikajenga hako kanyumba kama maombi. Watu wengi wamepatia miujiza kwa hiyo nyumba tukiomba na wao kwa jina la Yesu. So sina saa ya kusikiza story hazinisaidii. Kwa hivyo hiyo wiki nimefanya vitu kwa Mungu. Wewe umefanya nini kwa Mungu? Ndio watoto wako wasife mapema. Ndio mama yako asife na baba yako asife mapema. Work for God. Sema amen. Yule ametoka ng'ambo, nimemshukuru tu kwa sababu si wengi na waombeanga siwaonangi. Na huyo siku mtafuta ni yeye amenitafuta. Sema amina. Hata niliishi kuambia Mungu hata wacha kuletewa pesa. Si hata mmoja akuja aniambia apostle ni mimi nilienda na nimerudi. Mimi nawaombeanga siwaonangi. Kwa hivyo nilisema hata angenipa 100 it's okay. Kwa hivyo nashukuru Mungu wake na Mungu wangu. Akaja akaniambia nimekuletea ushuhuda. Hata ukitendewa kwa hii nyumba, wacha hata kuniletea fedha, si uje useme nimetendewa. Oh, Yesu makombe mazuri kabisa.
Amen.
Ndio tuaibishe wale usema hapa hakuna Mungu.
Yes.
My friend, I don't go with the people, I go with one person who is believing. Tukimaliza ukija pale one on one, kuja tuongee vitu za Mungu zinaweza tuinua. Kuja unielezee, uniambie hapa nafanya ibada. Hii kiti ndio tunabadilisha. Nataka hizi sikuwe zinaenda kwa crusade. Nataka kununua ema, naweka kwa uwanja pale Jenga, na hubiri wiki mzima. Nikitoka hapa naibeba naipeleka Tasia na hubiri. Mimi utanitafuta kuniona, utakuwa unanikujia kwa uwanja. Hizi nyakati nakupa nafasi situmie. Saa ingine usiku naenda nafanya mkesha pale Tajimo, hizi viti naweka pale. Nasikia roho ya kuhubiri Injili. Si ya kutafuta washirika, kuhubiri Injili. Nionyeshe watu kuna nguvu za Mungu. Unaweza ombea maji ukayapaka mtu na akakombolewa. Unaweza ombea mafuta ya chakula yakapakwa kansa ikatoka. I want to show people that in Jesus name.
Amen.
Takuwa tunaitisha tu hapo, tunatuma mtu ananunua pale, wakiona tunaleta, tunaiombea, power inaingia, miracles inaanza kutendeka kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Yesu akachukua mate akakoroga, akampaka kipofu, naye akaona. Nguvu hazikuwa kwa mate, nguvu zilikuwa kwa yule aliyekoroga hiyo mate. Kuna vitu nitakukorogea, jamii yenu itajua ulianza kutafuta Mungu wa ukweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Mi nataka nikupee tu nafasi ya kufanyia Mungu kazi. Ukiona tunachanga visa ya TV pale, hapo kwa TV kuna crusade ndani. Hapo kwa TV kuna kununua ema. Hapo kwa TV kuna kuongeza vyombo ya crusade. Usione naitisha hizo pesa nikiwa mjinga. Na tutasonga mbele na adui hawezi akanivunja moyo. I want to assure you the enemy, can you look to me mtu wa keyboard, wachana na simu. The enemy cannot and we will never. Lazima niingie fedha, lazima niingie Tasia, lazima niingie Jenga, lazima niingie Kware, lazima niende Tuazame, kila kona yote. Vile naimbanga wimbo. Somebody say amen. Ndio naona hata nikikuta pasa hapo ameshindwa, nikimtia nguvu ashindwe. Hizo vitu namwambia usiusia watu wa second hand, shika pesa nipatie hizo maspika. Shika pesa nipatie hizo magita. Kwa sababu kuna kazi iko mbele yangu. Sikufi kesho, kuna kazi nafanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule amekwambia tunakufa, hasahau hiyo. Ninasikia bado kuna nafasi ya kufanyia Mungu kazi. Ukitaka kujua mtu ako na maono, utaona anataka kufanya mambo. Wale watu wanakufa kesho ndio wanakulanga kile wako nacho. Mi niko kwa njia na siangalii nyuma. Nataka tuhubiri na wewe. Roho akamchagua Paulo. Acts of Apostles once again 13 verse 2. Nataka niwe na mapaulo wengi hapa na mabaranaba, si washirika, niwe na mapaulo. Watu watapata pesa hapa, tununue ema kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu watapata mamilioni hapa, tununue uwanja. Acts of Apostles chapter 13, you can repeat that verse. Verse 2 inasema walipokuwa wanafanya ibada. Hii kitu ni mzuri sana, ni mzuri, iwezi vunjika haraka. Job tutabadilisha sote hapa kama hizi 50 chairs tutanunua kwa jina la Yesu. Ameniambia huyo mtu ukikuja na pesa naweza kukupatia hiyo kala, naenda nachukua kwa kampuni. Kwa hivyo akitaka kununua mtu analeta 1000, tunaendea. Mimi mwenyewe naenda nabeba tu naleta. Silikutana na wewe nimezibeba tu. Yeah.
Mimi sinanga hiyo mambo mengi. Nilinunua na nikabeba. I will carry that one I bring it. Hii kiti kwa sababu hii kanisa tunakaa masaa mengi, alafu huwa tunachoka. Ndio tunaambukiza. Nikasema nipande hizi mbili zianze kuletwa, tutoke kwa hii viti tumekaa hivi, hiyo tuende kuruseti naso kwa jina la Yesu. Ndio ukija hapa hata kila mtu amekalia kama hii. Sitaki kama hizi. I will buy this. Hii ya pesa mingi ndio nanunua kwa jina la Yesu. Nilikwambia tuko wachache lakini tunafanya kazi kubwa kubwa. Ndio mjue ile maandiko nasema nitainua wanyonge niaibishe walio na nguvu. Pe Yesu makofi mazuri. Nitainua wanyonge.
Amina.
Ni pastor hana marafiki, ni pastor hana masapota wakubwa. In fact hata nikipata masapota simu zao zinatafutangwa wapigiwe watoki. One day Bwana atafanya muujiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio mhubiri amechukiwa area hii. Na kule kwingine sijasikia wakitafuta watu wa huko. Ndio mhubiri hata akijinyima, hataki wanawake, bado wanamwekelea kona wao. Ndio achukiwe na mataifa. Siku itafika Mungu wangu ataonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulitoka hapo, hata ndio tumetoka kuzika mama, hata mtu hawezi ngojea. Walinianzishia vita the following day. Nikamwambia Bwana, unajua kila jambo kwa jina la Yesu. Hii kiti ni mzuri. Bwana akikungusa, hata ukiwa umeikalia unasikia inapendeza. Sema amina.
Amina.
Nimekuambukiza roho ya pesa, tuendelee kufanyia Mungu kazi. Na hii ivunjiki haraka. Sema amen.
Amen.
You can sit. Moja, kalia moja hapo hivi. Kalia tu sikie. Kalia tu. Kuja hivyo juu. Unakalia hapo mwingine tu kuja. Kalia, you can feel it. Sawa, hao wamekalia. Mwingine kalia. Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Amuka tu kalia. Amuka tu kalia uchukue hiyo neema. Inamtangaza yupo. Kalia tu kila mtu. Kalia tumalize ibada.
Nimeona kazi zake.
You can take that spirit. Jamani Yesu yupo. You can sit on it. Ni kweli Yesu yupo. Oh, ninamtangaza yupo. Kalia tu na utokee mwingine.
Nimeona kazi zake.
Jamani kweli jamani.
Amani Yesu yupo. Amani Yesu yupo.
Pepewa ingine.
Ninamtangaza yupo.
Oh.
Nimeona kazi zake. Amani Yesu yupo.
Yupo. Sawa.
Amani Yesu yupo.
Yesu yupo. Nasema ina sawa, mnaweza rudisha. Rudisha kwa ofisi. Nimeona kazi. Wale unichukia sana ni kwa sababu ya zile kazi za Mungu vile nazipenda. Somebody say amen.
Amen.
Hii kukomboa watu wadogo wasio na kakitu wanapata. Sema amina.
Amina.
Hii kufundisha watoto wadogo kufanya kazi. Nimeambia wale wasichana watakuwa wanapanga hizi viti, kawafundisha vile watapanga. Angalia ule msichana ameshika kamera, young people. Angalia wanafundisha kuimba. Angalia wewe maisha yako vile ulikuja. Hauna chochote nikakupokea. I will make you a millionaire in Jesus' name.
Amen. Amen.
I have no problem with that.
Amen.
Huyu dada ameletea hizi maleso. Ni kazi, ameangalia ni kweli. Juzi nilikuwa nataka kwenda kununua leso za kanisa sababu zile zimeraruka. Aliniwekea 3,000. Kamshahara kadogo tu amelipwa juzi, kazi nimemwombea akapata. Hiyo siku amemlipa akamletea kisirani. Akawaambia niko na Mungu. Sasa unaona amekuja na ile leso mbili, kitu ambayo nilikuwa inanisumbua. Nikasema yule ataniona nikinunua maleso naye atanifikiriaje? Si mtu mmoja anguso alete leso. Unakuja na leso kama hizi mbili unaziacha hapa. Bado umefanya kazi ya Mungu. Sababu say amen.
Amen.
Ameniambia na sasa hiyo ameniwekea 3,000 ya ibada na akasema niombee hii kazi wananisumbua. Haikumaliza siku, mwingine akampigia akamwambia Monday njoo kwa kazi kubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka nikufundishe kwa nini wanakutoa hapa. Wameona mbele yako ni nzuri kuliko saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umepata kazi sasa, miguu haisumbuki. Si hapa Pipeline, Nairobi town. Unapanda gari asubuhi. Hai. Ukuzi wa mgae wake. Unapanda gari. Hii life iwezi enda. Unapanda gari asubuhi. Mlikuja na mzee wako the first day.
Yes.
Mkaniambia hata shilingi ya kutoa hamna. Niwaombee tu bure.
Hatukuwa nayo.
Pe Yesu makofi mazuri.
Kitu cha kwanza kufanya kazi town ama kule mnaendanga Judy Gikomba, wachana na kazi yenyewe, unafaa kuwa na pesa ya fare. Sema amen.
Amen.
Wachana na kazi, unafaa kuwa na fare. Kwa hivyo ukiona Mungu amemfikisha hapo, hiyo ni neema kwa jina la Yesu.
Amen.
So mnaelewa sasa hiyo vita kidogo ya mtoto kungonjeka ni juu ya hiyo. Usitoke, pigana. Shetani ananipiga mimi kwa nini? Nimetangaza TV je? Nimetangaza makrusedi makubwa. Aya, uwanja hii nimekatalia, iko gharama kubwa na nimeikatalia na ijenga. Sasa ndio maana, kwa hivyo wale unapigwa vita, elewa you have a star, let your star shine in Jesus name. Unavumilia. Sema amina.
Amina.
Wacha kuniuliza apostle, mbona ni mimi kila wakati? Star yako ni kubwa sana. Kwa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa nini walimtupa Daudi msituni akalishe mbuzi na kondoo, na yeye ako na nyota ya ufalme, nyota kubwa? Wale you have a big star. Hata dada yako akikataa Mungu, endelea kutafuta Mungu. Hata mzee wako akikataa Mungu, zidi kutafuta Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiambiwa sadaka ifanye kazi, endelea kuitoa in the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona nimekuamuru fanya ibada, huenda hata nyumba hii siku ya leo ni watu wawili watatu Mungu anataka tu afanye ibada, awakubali kwa maombi ya leo kwa jina la Yesu. Usikubali kutolewa wakati miracle yako imekaribia.
Amen.
Nilikwambia Jumapili, hata katikati ya vita, mimi wale wamekaa na mimi miaka mingi wanajua mwezi wa 6 ndio huwa mwezi wangu wa vita. Wale mko na historia yangu hapa, huwa niko kwa vita kali sana, lakini kwa hiyo vita huwa namtafuta Mungu sana. Nakaa bila kula na kukunywa saa ingine nitafute uso wa Bwana. Naingia kwa akaunti zangu, natoa the best, nanunua the best for this kingdom in Jesus name.
Amen.
Na mimi nakufundisha kitu kimoja. Saa ile wamekuinukia ndio masaa ya kutafuta Mungu vizuri.
Amen.
Nimepeana yule ushuhuda huyo dada kwa sababu siku alikuja waliinua mikono hatuna. Nikamwambia tuombe. Ukaingia hiyo kazi, miguu ikakataa. Tukaomba sana. Tukaomba sana.
Sana.
How are you feeling from that day?
Nilipona kabisa.
Naonyesha hii deliverance tunafanya watu wanaanguka umuhimu wake. Sema amina.
Amen.
Hujamuona hapa chini mara moja ama mbili. Since the first day. Sasa anafuna alichokitafuta masaa ya maombi.
Amen.
Wale you are connected, you are not here for manna. Uko hapa kuna kitu kinatendeka.
Oh yes.
Ndio maana unaona nataka tubadilishe hizo viti. Tunakuja tunakaa hii kanisa hatuharakishi na mtu. Tunakaa chini nafundisha, tunaombea watu, tunakaa chini tena tunaamka, tunaimba wimbo na tunaenda. Tuko hapa tumtafute Bwana. Sema amina.
Amen.
Hapo ndio mzee akakwamka kidogo. Alikuwa naye apati shilingi, apati kazi, ana connection.
Hata akipata connection na fail.
What about now?
Sasa hii ako sawa, ameenda.
Kwa nini watu wasimpe Yesu makofi mazuri? Sijui kama unajua wewe kuamka hapo asubuhi na bwana yako na mumeangaliana. Hamjui ni wewe utaenda ama ni yeye. Mnaamka asubuhi, watoto wakienda shule ndio wanaamsha nyinyi. Mko kwa kitanda mnaangaliana na hakuna mtu anajua mahali kazi itapatikana. Hiyo maisha huwa ngumu sana. Bwana amenituma nitoe hiyo maisha ngumu ndani yenu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana aliwatoa hapo kwa kukaa kwa nyumba without connection, wakaamini ukombozi. Tukavuruga huko kwao, tukavuruga pande ya mzee both side. Wachawi wakang'ang'ana kurudisha, tukaingia tena, tukarepeat once again. I'm gonna repeat praying for you forever until you make it in Jesus' name.
Amen.
Hicho tu ni Kiingereza, you can understand that. Hey, kwani ukusoma? Nasema hivi basi, nitairudia hii maombi mpaka ifanye kazi kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tunaweza na yeye anaombea hao watu tu, ni hao, ni hao. Nitawaombea hao hao mpaka wapate muujiza.
Amen.
Hakuna haja nikae na wewe na ninakuombea siku moja na upate. Nitarudia mara ya pili. Maandiko nasema Yesu akamgusa yule kipofu akamuuliza kama unaona. Akasema sioni vizuri, ninaona watu wanakaa kama miti. Bible inasema akamgusa mara ya ngapi? Kumanzia Emerson.
One more time, one more time. Lord, I need your time. One more time. Oh, one more time. One more time. One more time. Lord, I need your one more time. One more time. Hallelujah. One more time. Hey, one more time. Lord, I need. Usiende mbele za Bwana siku moja. Mi ukaa hapa. Raundi ya kwanza ya vita walikuja watu wa bunduki, nikabaki. Raundi ya pili wakaja marafiki zangu, ndio walitoa watu, nikabaki. Raundi ya tatu wamerepeat the same, bado ninabaki. Nimtafuta Mungu mpaka nimuone. Ape Yesu makofi mazuri. Kipofu akaulizwa, unaona? Akasema ninaona mara ya kwanza, lakini watu wanakaa kama miti. Kubali nikupitie mara ingine na ingine kwako. Semeni amina.
Amen.
Huyu alikuja, mzee wake ni huyu Baba Blessing. Tukajuana, tukaanza kuomba. Kila wakati ananiambia natamani mzee aabudu kwa hii kanisa. Tunaomba, natamani hii. Makaratasi yake ya shule sijui imefungiwa wapi, kaomba ikarudishwa, ikaletwa. Tukakaa siku moja, huyu Baba Bless akaja tu. Kasimama hapa masaa ya worship, aiwe hapana, katoka. Kaenda tu. Namuona tu nasema hii kama mtu kametoka ni kanani. Mimi hautanipenda siku za kwanza, lakini tukiendelea you'll have a testimony in Jesus name. Somebody say amen.
Amen.
Wakati aliingia amefanya kazi, kanisaidia hapa kazi za ndani. Ndio maadui nao wako wanaondoka. Utatoa mtu mmoja wakuja watu 10 kwa jina la Yesu. I have no problem with that.
Amen.
Pastor wangu aliniambia ishi maisha ambayo haukomplain chochote, zitajileta zenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimewapatia pesa zenyu na za kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Sema amina. Na saa ingine msome kutoka kwangu, kwa nini nashikilianga hata kukiharibika.
Amen.
Kukaakaa wakaleta huyu na mke wake sasa. Ni washirika, na ukiangalia vile wamejitolea ni watu wanakaa tu. Unajua mimi najua mtu naweza enda mbali na yeye. Sema amina. Naweza kukuangalia. Sasa nikaambia Mungu basi huyu apate kaushuhuda ndio asiulishwe na mzee wake. Hiyo kanisa umenipeleka mbona haina Mungu? Ndio akaanza kupata hiyo tu kazi. Leo anasimamishangwa kazi moja, kesho yake anaingia ingine. Mimi naomba muwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makombe mazuri.
Amen.
Yesu ana remember I am a prophet, I'm not a pastor. Napenda kuingia kwa roho za watu. Sipendi tu kuonekana, napenda roho yako iwe na new connection with me in Jesus name.
Amen.
Bwana atakusaidia, akupe neema. Ile level unajiweza, fanya kazi kwa hiyo level in Jesus name.
Amen.
Hiyo kiti unaona, ukipata 1000 kuja uniambie hii ni ya kiti. Utaona tumeanza kutoa hiyo tudogo, tunaweka kubwa hapo. Pole pole tu. Utakuta siku moja zote hakuna mtu anasikia mgongo wake unaumia. Tunakaa vizuri, tunaamka vizuri. Pendeni vitu vizuri zikiwa kwa Mungu. Sema amina.
Amen.
Hapa mbele yetu kuna uzangu wa viti ya sofa set. Huwa nauliza kiti moja hapo, naambiwa kuna ya 20,000, kuna ya 13,000, kuna ingine 17. Hizi vitu ndio watu wamejaza kwa nyumba zao. Watu wengi hapa. Lakini ukiwauliza kama alipeleka kamoja kwa nyumba ya Bwana, sasa kansa itakojaje kuua watu? HIV itakosaje? Lakini wale mtaweka vitu kwa Mungu, wakituma kifo, mtageukia ukuta kama Hezekia, mkumbushe Mungu, 10,000 zangu, 5,000 zangu, 3,000 zangu. Oh, nisife, utaongezwa miaka juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Akamgusa please, akamgusa mara ya kwanza. Yesu akafanya nini?
Mark chapter 8 verse 22.
Sikiza hii. Marko
Chapter 8 verse 22.
chapter 8 verse 22.
Wakafika Bethsaida,
Wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amuguse.
wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji,
akamchukua nje ya kijiji, Kwa nini Yesu anamtoa huyu mtu nje ya kijiji?
Akamtemea mate ya macho.
Yesu mara nyingi hakupenda kujionyesha. Sema amina. Mimi huwa ninajua vita ikianza najifanyanga siendelei, lakini kule ndani najua Yesu ananisaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
That's why nakwambianga usinihurumie, support kazi ya Mungu, tusonge mbele kwa jina la Yesu. Semeni amen.
Amen.
Nikimalizia, pata mafuta mbili hapo, hizi za kupeana. Ama ulete zote tu tupeane. Sasa angalia hapa. Hezekia anamwambia Mungu, anamwambia Isaya, wewe enda useme hivi, sitakufa. Anamuuliza kwa nini? Niliacha mambo yangu nikaja kanisani Jumapili. Sema amen. Nilichukua pesa yangu nikaweka kwa nyumba ya Bwana. Unawekewa tiki. Bwana akamwambia Isaya, enda umwambie nimemuongezea miaka 10. Ushaijua ukifanya ibada sio kupungua umepungua, ni kuongezwa umeongezwa.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Niliona kwako hiyo Jenny last week. Sababu ulienda hapo ukaletea 7,000 kukakaza TV the same week zikakuja. Na hiyo wiki ndio ule muhindi akakuita mfanye kazi. Na umeishi kumtafuta na hawezi kubali. Tukatoa hiyo kitu hapa kwa uso ukakubalika. Wale mtafanya ibada itaongezeka, haitapunguzwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Akamgusa kipofu nje mahali watu si wengi. Ukija hapa kwa hii nyumba tumejificha kidogo, lakini tunamuona Mungu sana. In Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu akamgusa kipofu.
Akamshika mkono yule kipofu.
Akamshika, ninamalizia sasa tuondoke. Akamshika yule kipofu mkono,
Akamchukua nje ya kijiji.
akamtoa nje ya kijiji.
Akamtemea mate ya macho.
Akamtemea mate kwa macho.
Akamwekea mikono yake.
Kama mafuta kadogo akanakupaka ni kawaida, akapendwa na watu wengi, akapendwa na mapasa wengi, lakini nakatumia chini ya uwezo wa kiroho. Every time nikiwa hapa nikifunga naweka kwa meza yangu. Why? Power iingie. Ikiingia naachilia, mnajipaka. Akamtemea, anza kwa kumtemea, akamtemea.
Akamtemea mate ya macho.
Oh, mate ya macho. Endelea.
Akamwekea mikono yake.
Akamwekelea mikono yake.
Akamuuliza, waona kitu?
Akamuuliza, kuna kitu unaona? Hiyo ni mara ya kwanza.
Kwanza.
First touch. Endelea.
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti.
Akatazama juu, akasema, sioni vizuri. Wale mnataka baraka mjue, mara ya kwanza kidogo hakukui kuzuri, lakini tukiendelea mambo inajifungua. Semeni amen.
Amen.
Akamuuliza, unaona? Akasema sioni. Naona nini?
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti wanakwenda.
Akatazama juu, akasema watu wanakaa kama miti. Ehe.
Ndipo akaweka mikono yake juu,
Mara ya pili akamgusa, akamuuliza aje?
naye akatazama sana,
Akamwangalia tena, akasema sasa.
akawa mzima, akaona vyote waziwazi,
Mpeni Yesu makofi mazuri. Akawa mzima,
akaona vyote waziwazi.
akaona vitu waziwazi. Nimewatuma kwa hizo kazi mnafanya, pesa ipatikane waziwazi kwa jina la Yesu. Nimewafungua milango ya kifamilia, baraka sionekane waziwazi. Kwa Yesu makofi mazuri. Anasema omba omba, utafute kwa siri, atajibu kwa wazi. Siku zote tuko hapa tumejificha, hatujulikani Kenya, hatujulikani Pipeline sana, hata kwa hiyo plot yako hatujulikani, lakini masaa ikifika itaonekana kwa wazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea Mungu akusaidie kwa huduma hii ninafanya hapa, uwe kama Barnaba na uwe kama Paulo. Nione kama tutainua hii gurudumu miaka 5 inakuja, injili ifikie watu. Mtaona malaya wakiokoka hapa, mtaona wezi wakileta bunduki hapa, mtaona wachawi wakisarenda, waseme Yesu anaweza. Pe Yesu makofi mazuri. As I anoint you today, uelewe hapa natafuta vile nitatoka nikaponya watu magonjwa. Natafuta vile nitatoka nikapasulie. Pale nje kuna milionea wafai kuwa huko, wanafaa kuwa huku ndani. Twendeni pamoja na hii karatasi tukawalete kwa jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Nataka uelewe injili ya mtumishi wa Bwana ni ya kutoka na kwenda.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe. Viumbe vyote ni wewe. Viumbe vyote vinakuabudu Yesu wangu.
Ni wewe
Baba, viumbe vyote.
viumbe vyote
Thank you.
ni wewe Mesia.
Yeah. Nitakupatia bahasha ulete Jumapili ijayo, na Mungu atakusaidia. Sema amen.
Amen.
Ukipata nafasi ya kuniona anytime unataka kufanya ibada, niko kwa nyumba hii. Mungu atakubariki, ndio ukikuja uende kama unaenda kwa mtu wa Mungu. Malango imefunguka, tunatafuta watu wa kupokea hizo malango. Nimekuhesabu hapo ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukifungua hiyo malango ya ng'ambo uwe ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikifungua malango ya utajiri uwe ndani in Jesus name.
Amen.
Somebody say amen.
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 Hizo viti tu jipange pole pole. Niambia apostle, nimenunua moja, nimenunua moja, nimenunua ingine. Fungu la kumi ukiona utoe mingi usiogope. Even 100,000. Zinaweza zikatoka. Naona mtu amebeba hii ni 20,000 ya nini? Hii ni tithe. Siku moja tukiomba pale Judy aliniambia, Apostle niombe. Natamani nikuleteange tithe ya 20,000. Kamwambia ndio upokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaona tu imefika hapo. Utaona tu watu wanakuja. Mtu tu haukujua kama anaweza. Namuuliza tithe yako jana ulipea ngapi? Anasema 100,000. Hiyo ni kiwango kinakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive that by the grace of God Jesus.
I receive in
Amen.
You don't need to fear.
Jesus' name.
Kazi ya Mungu inahitaji Paulo na Barnaba. Maandiko yanasema walipokuwa wanaomba, Roho akasema nichagulie. Kumbalini mchaguliwe na Roho, si wanadamu.
Amen.
Mfanye kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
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 Ukiwa na uwezo wa kufanya ibada leo utafanya. Kama una uwezo, still there is time. Tuesday niko kwa fasting na Thursdays. Unaweza jipanga, lakini wale unaamini uwezo toka kwa nyumba ya Mungu bila kumtolea. Tuko katikati ya mwezi, hizo ni 5,000 zimebaki hazijalipwa. Tumikia Mungu wakati uko hai. Wale unasikia uwezi toka bila kutoa, nitakupatia nafasi. Nipe bahasha ziko hapa, nipeane kwa haraka tu. Ziko hapa ndani, inua. Chukua ufanye. Chukua ufanye. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Messi. Imeandikwa, nataka zile hazijaandikwa. Can take one. Pale kuna kalamu, uandike mahitaji yako kwa yale ya jumla unataka. Paulo na Barnaba wakachaguliwa. Kalamu ziko pale, andika tu kitu nione unataka Mungu akufanyie nini. Safari hii tunaombea mahitaji. Kwa hivyo chukua ufanye ibada anybody, na Bwana atakutenda wema kwa jina la Yesu Kristo. Ndio tumalizie hapo, neema ikatosha kwa jina la Yesu. Unahitaji kufanya ibada yoyote, take action. You can put anything you want in Jesus name. Inaweza kuwa 1,000, inaweza kuwa 10,000, 5, 6, 7, 1, 500. You can give according to the grace that God has given you. Alafu andika mahitaji yako, nikiomba nitaona kwa kikapu. Oh, wanainama, wanainuka Baba. Kuna mtu amebaki kuja pata hii. Huwa anapea watu nafasi, usiseme au kupewa nafasi ya kufanya ibada. Nafasi ya kufanya hiyo nafasi ni ya kumtolea. It's okay. Weka chochote unasikia roho yako inaongozwa. Oh, wanainama. Sawa, tuweka hapo. Oh, ni wewe Mesia, keyboard inua. Wanainama, wanainuka. Weka chochote. Unainua, nilikufundisha hivyo. Difference huwa kitu kidogo sana. Unataka kuweka fungu la 10 tithe, iwe ni 200, iwe ni 1,000, iwe ni 500, fanya ibada zako kwa mahitaji. Hakuna mtu alitoa na akakosa kumuomba Bwana amusikize.
Kwa hivyo kile unaombea kiwekange kwa sadaka yako, hata kama ni 100, wewe weka hapa na uandike mahitaji yako. You know why I'm saying that? Sababu itaonekana kule kwa kamera za mbinguni. Uliandika fungu langu la kumi la 100, la 1000, la 2000, nitaona majina yako na nitaona nafasi kama hizi kuzipata si rahisi, za kupewa nafasi uandike kinachokusumbua. Ni kama unaongelesha Mungu tunapomaliza anointed service ya leo. Umebaki mtu mmoja, hujapata nafasi. Ibada yoyote umejiandaa, iandike kwa uchungu. Ninaumizwa.